Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma as-salatu was-salam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akhi al-mushahid wa ukhti al-mushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika kipindi cha Uliza Ujibiwe, na siku ya leo insha Allah utakuwa na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qasim Al-Qahtani kuweza kujuzana katika yale ambayo inawezekana yatakuwa na utata katika dini yako na unataka kuyajua kitu gani Allah anataka na kitu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa hakitaki. Na vile vile namba yetu ya simu naweza ukitazama katika runinga yako, namba hiyo unaweza kutupata kuweza kupiga simu yako kwa wakati wowote katika kipindi hichi. Mimi kabla ya kufungua mlango wa masali, napenda kuanza na mukaddima wa dakika chache. Aliulizwa Abdullah ibn Abbas, kaifa hasalta hadha alilm, elimu yote ulipata pata vipi? Watu wakimshangaa umri wake mdogo na ilmu kubwa ambayo ameikusanya. Kaifa hasalta hadha alilm? Qal bilisani saul, nimeipata hii ilmu kwa sababu ya ulimi wa kuweza kuwauliza wanawazuoni, wa qalbun aqul, na Mwenyezi Mungu kunipa moyo wenye kuwa na mazingatio. Bimaana kuuliza peke yake ni sehemu katika ilmu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Kwa mukaddima huu, naomba ndugu yangu nifungue mlango wa masali, na karibu ndugu yangu mnipiga simu. Wa jazakallahu khaira.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana. Naongea na nani ukiwa wapi?
Unaongea na Maimuna Kalo kutoka Babati.
Maimuna kutoka Babati. Asante ukhti Maimuna. Swali lako lasemaje?
Mfano kuna eneo la makaburi likasawazishwa kukajengwa msikiti, huo msikiti unafaa kuswalia?
Asante ukhti Maimuna kutoka Babati, anauliza sehemu ambayo ilikuwa pana makaburi pakawa pamesafishwa pakajengwa msikiti, je, unafaa kuswaliwa vipi? Asante ukhti Maimuna. Swali jingine?
Sina.
Asante, karibu sana. Kwa leo ndugu yangu mtazamaji, kwa ujumla sali ni sehemu katika ilmu, sali ni sehemu katika taaluma, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo nina masali kadha wa kadha katika, na nitapokea simu chache nichanganye na masali haya ili niweze kuyajibu kwa pamoja. Idhan hasaltu hadha alilm bilisanin saul wa qalbun aqul, nimeipata ilmu hii kwa kupitia ulimi wa kuuliza masali, lakini na moyo ambao unakuwa na mazingatio. Unaona ndani ya Qur'ani maeneo mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema yasalunaka, wanakuuliza anil jibal, wa yasalunaka anil khamri wal maisir, wa yasalunaka anil yatama. Yani utakuta maeneo mengi ni masali ambayo wameuliza masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikatoa majawabu ambayo ni jawabu kafin shafi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ndugu yangu mtazamaji, namba zetu za simu zipo, na leo takriban kutokana na masali kwa mara yangu ya mwanzo kukuta kuna masali mengi ambayo hayajajibiwa, na nitapokea simu chache tu, inawezekana simu 5 7. Nikishia hapo niaingia mapumziko na nitaingia kuweza kujibu masali haya ndugu zetu ambayo hayajajibiwa katika vipindi vilivyopita kutokana na dhiki ya wakati. Lakini kama itakuwa vile vile kuna Swali la Ukhti Maimuna kutoka Babati anauliza akisema kwamba sehemu ambayo ilikuwa ni makaburi, lakini sehemu ile alafu pakawekwa vizuri, yani makaburi yakachimbwa, ikaondolewa mifupa, ikaenda ikawekwa sehemu nyingine, sehemu ambayo ni makaburi, alafu wenyewe Waislamu wakaamua makaburi yale wayafukue wayapeleke eneo jingine, sehemu ile ijengwe msikiti. Msikiti huo hauna shida, msikiti huo hauna shida, hilo jambo hilo linawezekana. Na hata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni maeneo katika ambayo watu walikuwa wanaanika tende zao, lakini kulikuwa na baadhi ya makaburi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akaamrisha makaburi yale yafukuliwe na yakahamishwa mifupa yake eneo jingine la mbali, ukajengwa msikiti ambao ni msikiti bora duniani katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ni kusafisha juu tu, kama makaburi yamebaki, ili linahesabika eneo hili kusali takriban, kwa akwali za wanawazuoni wanaona msikiti huu unakuwa una shida, msikiti una shida, ila tu vizuri kwamba makaburi yale yaondolewe, bi maana yafukuliwe na mifupa ile itafutwe eneo jingine, alafu iende ikazikwe, na ile sehemu itakuwa ni tahara, haina shida. Lakini kama itakuwa ni kusafisha juu, msikiti huu katika akwali za baadhi ya wanawazuoni wanaona kwamba inakuwa haufai kuswaliwa, na kuna wengine sema ni haramu hasa kuswaliwa msikiti ukiwa kwenye makaburi. Wallahu a'lam. Kwa leo ndugu yangu mtazamaji, katika sehemu kubwa katika dini yetu ni kuuliza yale maswali ambayo huyawezi kuyajua, na la siyama ukipata fursa katika vyombo ambavyo vinavyoaminika kama vile Africa TV Swahili, ambao ni mwongozo wa maisha, wanaojitahidi kuleta mashekhe mbalimbali ambao wameaminika, na inawezekana kutoa fatwa zao inakuwa ni kutoa fatwa ambayo twataraji itakuwa ina msaada mkubwa kwako kukuelekeza katika njia ya sawa. La si hivyo, inawezekana katika fatawa unazipata katika mitaani mbalimbali. Kuna tofauti kutoa fatwa ukiwa dunia nzima watu wanakuona na kutoa fatwa mtaani. Sehemu kubwa sana unakuwa na hofu na kuangalia hili naliweza na hili siliwezi, inakuwa ni vigumu kuweza kutoa fatwa ambayo itakuwa ni sababu ya kumpoteza ndugu yako. Idhan fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ambao wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika sali ambalo lilifanya likamuua mtu, aliuliza akauliza watu ambao sio muahalin, watu ambao hawana uwezo wa kujibu swali lile. Alipata janaba, akawa na yeye ilikuwa na jeraha kubwa, akamwambia, je, na uwezo mimi wa kuweza kutayammam? Kwa sababu nikiingiza maji hapa naogopa madhara. Akamwambia, bwana wewe lazima ujimwagie maji tu. Akajimwagia maji akafa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alipata huzuni kubwa na tukio hili, sema qataluhu qatalahumullah. Kwa leo kuna fatwa nyingine watu ambao, na imekuwa ulimwengu wa fatwa, kila mtu anaweza kuzungumza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maafa yake kajitokeza ikawa ni sababu ya kuupoteza umma katika njia ya sawa. Kuna swali la ukhti yetu ambaye aliweza kuuliza katika kipindi kilichopita naye hakupata jawabu. Anasema, salamu alaikum, nauliza swali lakini sikupata jibu, naomba nipewe jibu, naomba naomba naomba, Allah atawabariki. Swali lake linazungumzia matatizo ya ndoa aliyokuwa nayo yeye na mume wake. Sali anasema, salamu alaikum, kama mume ni mlaji miraa, ni mlaji wa mirungi ambayo ni haramu shar'an, ni mlaji wa miraa tena sana, kisha mke akaamua kumshtaki kwa kadhi. Mke akaamua amshtaki mume wake kwa kadhi, amshtaki kwa kadhi kudai talaka. Kisha mume akaamua asishtakiwe, akasema kwamba waekeane mkataba kuwa kama atakula miraa tu basi itakuwa ndiyo talaka. Lakini mume baadaye akavunja mkataba ule na akala miraa. Je, talaka imepita au hakuna talaka aina hii?
Bimaana huyu mwanamke anauliza kwamba mume anakula miraa, akaamua aende kwa kadhi amshtaki, lakini kabla hajakwenda mume akamwambia hapana, mimi naomba nijisalimishe, ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni haramu, kwa hiyo ni kila miraa basi mimi itakuwa nimekuacha. Siku ni kila miraa itakuwa mimi nimekuacha. Je, talaka hapa imepita au hakuna talaka ya aina hii? Ukhti ambaye hakujibiwa ili swali, inawezekana kwa sababu ya dhiki ya muda, mwana Waislamu wapo katika masharti yao. Miraa japo ni haramu, haiwezi kuvunja ndoa, lakini kama ulimpeleka kwa kadhi alafu akaamua yeye mwenyewe kwamba usinipeleke huko, siku ni kila miraa nimekuacha, hii talaka ni talaka muallaq, ni talaka ambayo inayokuwa imetundikwa. Siku atakapokula miraa basi itakuwa ndiyo ambayo itakuwa umeachika. Siku ni kila miraa itakuwa nimekuacha. Siku ni kila miraa itakuwa ni maana wewe nimekuacha, umeachika, basi talaka hii imepita. Sio nitakuacha, la, nimekuacha, basi itakuwa talaka hii imepita, inahesabika ni talaka moja. Vile vile katika ndugu yetu mwingine ambaye anauliza swali, anasema asalamu alaikum, naitwa Halima Isa, niko Tanga. Shekhe, naomba uniambie halali juu ya hili. Mume wangu alikuwa amezaa na mwanamke, lakini kwa sasa anataka kufunga ndoa naye. Alivyonioa mimi hakuwa na nyumba, tulinunua kiwanja tukajenga, na Mungu akatujalia kujenga nyumba nyingine. Ile nyumba ya zamani ina vyombo nilivyonunua kwa pesa yangu mwenyewe, lakini naambiwa hiyo nyumba na vyombo vyangu, ananiambia ni haki ya huyu mtoto na mama yake. Je, shekhe, ni haki? Swali liko wazi, pia ni swali la ndoa la kuzungumzia haki za mume na haki za mke. Bimaana ni masala mtu alikuwa na mke wake akazaa naye, ninavyofahamu nazungumzia kwamba mke wa mwanzo alikuwa amefunga naye ndoa akazaa naye mtoto mmoja au wawili, sema mtoto kwa ujumla, alafu anataka kumrejea yule mke wake, na huku mimi nimejenga naye nyumba, alafu tumeingiza vyombo mule, naambiwa nyumba hii ni ya mtoto na mama huyu wa mwanzo, alafu na vyombo. Je, hii ni haki? Masala kama haya takriban yanapenda kuzungumzwa masala ya kifamilia pande mbili, pande mbili. Mara nyingi sana masala haya kuweza kuyajibu hivi, unawezekana wakati mwingine anakusikia akaona kama shekhe kapandikiwa maneno, lakini kwa ujumla kwa sura hii sio sawa. Kwa sura hii ambayo swali limekuja sio sawa, lakini vizuri swali kama hili inapendeza kuwe kuna pande mbili, kama Mwenyezi Mungu aliposema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Manake mkiogopa, in khiftum shiqaqa bainihima, mkiogopa mpasuko baina ya wanandoa wawili, basi tafuteni mahakimu wa pande mbili, upande wa mke na upande wa mume. In yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, mkitaka sulhu Allah atakufanyieni wepesi katika hilo. Ama katika sura ambayo ameandika huyu mwandishi na hili jambo vile lilivyo, anaonekana sura ni sura ya dhulma, ni sura ya dhulma, lakini wanatakiwa waitwe, alafu mume naye azungumze ilikuwaje, ili lipate kuwa na uwazi zaidi swali kama hili. Lakini hapa katika sura hii mwanamke amedhulumiwa, hajatendewa haki. Nyumba aliyojenga na mume wake, kama itakuwa mfano alikuwa na share fulani, huwezi kusema kwamba umnyime haki yake moja kwa moja, uinasibishe nyumba na mtoto huyu ambaye umezaa naye upande huu kwa sababu ya mapenzi, alafu na mama ambaye ilikuwa ulimwacha wakati huyu umejenga naye. Wallahu aalam. Vile vile katika baadhi ya masali ambayo yameulizwa na ndugu zetu mbalimbali, asema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nami nikiitika wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuuliza sali, kwa mfano mtu kaumia mguu na hawezi kusimama, ile miguu ulioumia badala yake anasali kwa kukaa, bi maana kaumia mguu hawezi kusali kwa kusimama, Anaswali kwa kukaa. Sasa swali langu niko hivi, yule mtu akikaa kusali na pale anaponyoosha miguu yake anapaswa kubana miguu au aachanishe, yani iwe mbalimbali? Bimaana wakati anasali kukaa apanue miguu au aweke miguu kuibananisha kwa pamoja. Kwanza naomba, ilikuwa ili somo kama hili litakiwa litolewe mifano mbalimbali. Ukaaji wa kwenye sala watakiwa mtu akae kwa katika hatua za mwanzo kama akiwa kwenye tahiyat, bimaana akite miguu yake hivi, kama yuko salama anaweza hivyo. Akiwa hawezi atasali akiwa amekaa kwa vile anavyoweza yeye, lakini bora anyooshe miguu yake baina ya kupanua na baina ya kuinyoosha hivi, ni bora aiweke pamoja hivi, bimaana anyooshe hivi na sio kuibana, anyoshe miguu yake hivi vizuri, na asiwe amepanua kiasi kwamba akapanua sehemu kubwa, lakini apanue kiasi kama unavyomwona mtu anavyokuwa anakuwa amesali miguu yake amenyoosha kibla namna hii, basi naye atanyanyua, ataweka miguu yake katika sura kama hii ambayo tumeweza kuizungumza, na asiwe kwamba ameipanua sana. Lakini bora ya sala ya kukaa ni bora akae kama vile mkao wa kwenye tahiyat, akiwa amekalia miguu yake, na inakuwa ni wepesi wa kushika kwenye katika rukuu na kuinuka na kwenda kwenye sijda. Tofauti akiwa amenyoosha miguu hivi inakuwa ni vigumu paji lake la uso kufika chini. Wallahu aalam. Naomba majibu tafadhali. Kwa majina mimi naitwa Zainatu Rashid na nipo mkoa wa Mbeya. Nafikiri swali lake itakuwa ndio hili hapa. Assalamu alaikum, mimi nimempenda binti. Afwa, swali lake takriban haya, tutakwenda kulitazama katika sehemu nyingine. Huyu asema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mimi nimempenda binti wa Kikristo na akakubali kabisa kusoma dini, maana kusoma dini ya Kiislamu na kubadili dini pia, akawa yuko tayari, lakini anasema kwa mazingira ya kwao hapo ni magumu kufanya hivyo. Anasema ni muoe, mambo yote hayo yatafanyika akiwa kwenye ndoa, bimaana atabadili dini akiwa kwenye maisha ya ndoa, yani atamuoa bado ni Mkristo, na masala ya kubadili dini mpaka akiwa kwenye ndoa. Lakini uwezo wa kumuoa ninao, shida mazingira ninayofanya kazi, namaanisha mkazi nayoishi kujifunza dini magumu, bimaana makazi anayoishi yeye na kufanya huyu mwanamke akajifunze dini itakuwa ni vigumu sana, inabidi manake ahame mjini. Shekhe, naomba nisaidie mimi nifanyeje, na mimi natamani kuoa. Hili ni swali japo hajataja jina lake, lakini anasema anataka kumwoa binti ambaye ni wa Kikristo, na binti huyu yuko tayari kubadili dini na kusoma Uislamu, lakini akiwa ndani ya ndoa, bimaana mambo yote yafanyike yakiwa ndani ya ndoa. Hayo ndiyo maneno ambayo anayasema, na yeye kutokana na mazingira ya kikazi pale alipo ni vigumu, lazima ahame mjini. Huyu anaomba nasaha, anaomba ushauri, sio swali, anaomba ushauri. Je, afanyeje? Katika swala la ushauri, jambo la mwanzo naomba amwambie binti atamke shahada, japo kwamba atamke shahada siri, watu wa nyumbani wasijue, ili pia kuondosha ule utata wa kwamba kuna wale wanaosoma kwamba haifai kumwoa mwanamke ambaye ni Mkristo, japo akiwa anasemekana ni katika Ahlul Kitab, haifai kumwoa. Pamoja kwamba kuna kauli ya upande wa pili wanasema la, inajuzu, lakini kujitoa kwenye utata, mwambie atamke shahada. Akishatamka shahada, hana ulazima wa kwenda kuambia watu kwamba ameslimu. Atamke shahada maadamu kwamba yatoka ndani ya nafsi, huyo ni Muislamu. Baadaye afanye taratibu za kumwoa Na huyu ni mwanamke bora kumwoa mwanamke ambaye umemsilimisha kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahdiyallahu bika rajulan wahida, Mwenyezi Mungu kukuongozea mtu mmoja ni bora kuliko kupewa thamani ya vitu ambavyo vina thamani kubwa sana. Kwa hiyo ukamsilimisha alafu ukamuoa, na ikakufanya ubadili makazi kwa ajili ya mwanamke wako ambaye umemuoa, ili apate kujua dini yake, apate kuja kufundisha watoto kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe, naye ataulizwa kile ambacho amekichunga. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tupo hewani katika kipindi cha Uliza Ujibiwe, na fursa bado unayo ya kuweza kuuliza maswali. Maswali haya ninayoyajibu ni maswali ambayo hayakupata nafasi katika wiki iliyopita, na leo biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ametuwezesha kuweza kuyajibu maswali haya ya baadhi ya ndugu zetu ambao wanataka kujua mtazamo wa kisheria katika maswali yao. Huyu anauliza sema, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninauliza swali lakini sikupata jibu, naomba nipewe jibu. Ili swali tumesha lijibu. Swali jingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatma kutoka Mombasa, Kenya. Huyu ni ukhti Fatma kutoka Mombasa, Kenya. Je, kama tumeteta na mume wangu hataki kunipa talaka yangu na yeye hanitazami kama dini ilivyofunza watoto, kaniachia mimi na niwatazame madrasa, school na mengineyo. Nikataka talaka yangu hataki kunipa na kunitimizia hanitimizii, yupo kando na mimi nimekosa ama niko sawa kidini. Nasema na mimi nitakuwa nimekosa au niko sawa kidini kumdai talaka. Naweza kukaa miezi sita. Naweza kukaa miezi sita, hapa ameandika mama. Haya, miezi sita ama minne na talaka imepita bila yeye kuandika. Sali kidogo hapa. Sali liko hivi kwamba ukhti ameteta na mume wake, alafu mume akatelekeza familia kwa ujumla, akatelekeza familia. Wanaweza kukaa miezi sita bila mume kujua matumizi, bila kujua huduma za familia yake. Swali ambayo nimeweza kulielewa kwamba huyu mwanamke kuomba talaka, je, itakuwa ni makosa kidini au ni sawa? Takriban swali kama hili linaweza kuambiwa mwanamke anapokuwa katelekezwa na mume. Kwanza wanaume watambue kutelekeza familia ni kosa kubwa sana, na ndio maana imejaliwa kile utakachokitoa kumpa mke wako ni katika sadaka ambayo ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii wallahi ni faraja kwa wanaume wote ambao wameoa, bimaana unachokitoa ni sadaka ambayo ina malipo makubwa kuliko sadaka nyingine aina yoyote. Na mimi nakumbuka kuna mmoja katika baadhi ya ndugu zangu asema, naingia kwenye mlango wa ndoa huku napenda kwa sababu kile ninachokitoa kama matumizi yangu ni 30,000 kwa siku, ni 20,000, yani kila siku natoa 20,000 sadaka ambayo ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia hata tunawalisha watoto wetu pia tunapata malipo, hata tunalisha wake zetu pia tunaweza kupata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ndugu yangu mtazamaji, hili swali tutakuja kulijibu kiukamilifu baada ya kuingia kwenye mapumziko mafupi. Baki pamoja na sisi. Wa barakallahu fik. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu.
Naweza kukaa miezi sita
Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima.
Rekebisheni
Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki.
Nimeisha. Rekebisheni. Ni mwatoa tu.
Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life. Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kwa mara nyingine tena baada ya kuchukua mapumziko mafupi, Tumekutana tena kuweza kujibu maswali ya ndugu zetu ambao wameweza kuuliza. Kipindi ambacho kipo hewani kwa muda huu, kama ndio unafungua runinga yako, ni kipindi cha Uliza Ujibiwe. Kipindi cha maswali hichi, na leo tukiwa katika maswali mbalimbali na namba zetu za simu zinapita katika runinga yako, ni fursa ya kuweza kuuliza na kujua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeweza kuweza kukufahamisha katika baadhi ya mambo ambayo unataka kuyafahamu katika dini yako ya Kiislamu. Kuna swali la ukhti yetu ambaye ukhti Fatima kutoka Mombasa, Kenya, anaulizia kuhusu mume ambaye amemtelekeza, katelekeza familia, wanaweza kukaa miezi 6 au zaidi ya hapo bila ya kumjulia hali na bila kujua anakula nini na akiwa na watoto. Kwanza anaomba nitoe tahadhari, jambo hili limekuwa linakaririka sana kwa wanaume wengi. Yaani wanaona kuoa ni kutekeleza mtu hisia zake peke yake bila ya kujua kwamba kuoa ni kubeba majukumu. Kuoa ni kubeba majukumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema akhadhtum minhum mithaqan ghalidha, mmechukua viapo vikubwa vigumu. Ndoa ni jambo moja zito sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mmoja kumdhulumu mwenzake linakuwa na athari kubwa sana. Mojawapo ni baba mwenye nyumba kuweza kutelekeza familia. Bali imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafa bilmari ithman an yudayya man yaqutu, inatosha mtu kwamba amebeba mzigo mkubwa wa madhambi atakapotelekeza wale watu ambao ni wajibu yeye kuwasimamia katika huduma za kila siku, sawasawa ni elimu, sawasawa ni chakula, sawasawa ni afya, inahesabika ni katika madhambi makubwa. Huyu mwanamke ukhti yetu, kwanza nikimpa pole, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe subra katika jambo kama hili. Wakati mwingine umeachwa kwenye nyumba ya kupanga, watoto wanarudishwa ada, watoto wanakulilia, wanahitaji kula, baba yao ambao ni sababu ya kuweza kupatikana watoto wale amekuwa kama vile hajui, kateta na mke, katupa kila kitu mpaka familia. Waliyadhu billahi min dhalika. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke mbali akhwati zetu na wanaume wa aina hii. Ukhti anasema, je, kuomba talaka ni kosa kidini? La wallah. Kuomba talaka inapofikia hapa ni sehemu moja nzito sana, ila tu kabla ya hapa ni vizuri, narudia tena kusema masala ya ndoa kuna hatua tofauti. Kuna hatua ya mwanzo ni ugomvi wa ndani. Qala Allahu Ta'ala, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji wadhribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Idhan Allah Subhanahu wa Ta'ala zungumzia ugomvi wa wanandoa. Kuna hatua ya mwanzo ni hatua ambao uko kuweza kucontrol wao wenyewe, uko ndani. Mwanamme akaambiwa kwamba akapewa njia za kufanya kwa mambo matatu: amuhame kwenye malazi, au ampige kipigo ambacho sio cha kuweza kumdhuru, au vile vile ampe mawaidha. Mambo matatu haya. Ukishindikana hapa, ugomvi unakuwa sasa hapa ni wa kutoka nje, na kutoka nje pia hautakiwi utoke nje kwa majirani, utakiwa utoke nje kwa wanafamilia. Fa in khiftum shiqaqa bainihima wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkiogopa mpasuko baina ya wao wawili, basi matafuteni mahakimu wa upande wa mume, mahakimu wa upande wa mke. Bimaana Mwenyezi Mungu hajapenda jambo la ndoa litoke kwa watu wengine. Hata mashekhe wanawezekana wawe baadaye, lakini hatua ya pili ni hatua wapatikane mahakimu ndani ya familia. Hivyo basi ugomvi huu kabla hatuja kwenda kwenye talaka, tunatakiwa tuingize katika familia mbili, wao ndio wasimamie, waangalie chanzo ni nini. Badala ya hapo ndio inawezekana makadhi wakaja wakaingilia linapokuwa limeshinda katika hatua ya pili. Na lau kama itakuwa ukhti yangu anayezungumza hivi, mmepita hii hatua hii, basi kadhi anamuita huyu mwanamme, na anapomuita anamlazimisha kwa aliye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kwenye Qur'ani, aliposema kwamba wale ambao wanaapa kutokuwaingilia wake zao, kuwatenga wake zao, Wamepewa miezi 4 tu, na hichi ni kiapo maalum. Mwanamume amekasirika akajitenga na mke wake, kisheria kwa miezi 4 tu. Ikizidi hii hapa, basi kadhi atakuwa na nguvu na sulta ya kuweza kumwachisha au amrejeshe kwamba huyu mwanamume anapokuwa amekubali. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Kama mume ataamua arudi, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, na kama akiamua kwamba ameazimia ndio talaka, basi itakuwa baada ya miezi 4 kadhi ataweza kupitisha talaka hii. Lakini kwa ujumla, ukhti yangu, baada ya kukupa pole katika tukio kama hili, inajuzu kuomba talaka ikiwa mmepita hatua hii ambayo Mwenyezi Mungu ameiashiria ya kutafutwa mahakimu, na baada ya hapo unaweza ukampeleka kwa kadhi na ukazungumza na kauli yako ikaweza kusikiwa. Mimi katika swali kama hili naona maswali mengi hapa, imeonekana kuna su tafahumu katika wanandoa na jambo hala halijifichi. Lakini ndugu yangu nakuomba, iyaka iyaka antudhlima almar'a, kuwa na hofu, kuwa na tahadhari kumdhulumu mwanamke. Wewe unapodhulumiwa una njia nyingi za kufanya, unaweza ukamwacha. Ukidhulumiwa unaweza ukaoa mke mwingine. Ukidhulumiwa ndio unatoa hukumu kali kama hii ya kumtenga na kumdhalilisha. Lakini yeye akidhulumiwa hana sehemu ya kukimbilia zaidi ya Allah, hana pa kumwaga machozi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na hofu. Kuna mwanamke aliyedhulumiwa akalia akashtakia kwa Mwenyezi Mungu, ambia Allahumma inni ashku ilaik, Allahumma inni ashku ilaika, Mwenyezi Mungu nashtaki kwako. Qala Allahu Ta'ala qad sami'a Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, kwamba hakika amesikia Allah kauli ya mwanamke ambaye amekuja kuzungumza kesi yeye ya mume wake, mwisho atashtaki ila Allah, akashtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu asema nimesikia tahawurakuma. Kwa leo iyaka thumma iyaka min an tudhlima almar'a, kumdhulumu mwanamke, machozi yake inawezekana yatakudhuru kama sio sasa basi sio muda wa mbali. Kwa leo ukhti yangu, kuomba talaka ikifikia kwamba mmepita katika hatua hii ya pili, haujafanya vibaya. Na mimi naomba Waislamu waweze kutambua hivyo. Mwanamke kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya vitu akifanyiwa anaweza kuomba talaka na wala hajafanya vibaya shar'an, wallahu a'lam. Hapa kuna sali asema mimi naitwa Bi Hawa Ismaili, nipo Songea. Asema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bibi Hawa Ismaili anasema nauliza sali, kuna wifi zangu wawili wote karibuni wanatarajia kuozesha mabinti zao. Ana wifi zake ambao wanakaribia kuozesha mabinti zao. Anasema wifi mmoja binti yake anaolewa na kijana wa Kiislamu. Wifi wake mwingine wa pili binti yake anamuozesha mwanamume ambaye ni Mkristo. Sasa katika familia huwa tunasaidiana michango ili kufanikisha shughuli hiyo inayotarajiwa kufanyika kwangu. Shekhe asema nimemchangia wifi yangu yule anayeozesha binti yake ambaye akimuozesha kijana wa Kiislamu katika mujibu wa sheria ya dini yetu. Lakini wifi yangu huyu mwingine ambaye amekubali binti yake aritadi, nashindwa kupeleka mchango wangu kwa kuhofu ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake, atanipa lawama kuwa na bagua. Je, shekhe, nifanyeje? Sali binti ukhti yangu liko wazi vizuri Bi Hawa. Ili sali linaonyesha kwamba mabanati hawa ambao ni wawifi zako, mmoja aolewa na kijana wa Kiislamu na mwingine anaolewa na kijana ambaye sio Muislamu. Sasa mchango wa kumsaidia wifi mmoja ambaye binti yake anaolewa na kijana wa Kiislamu mwenyewe umeshatoa, lakini kutoa mchango kumsaidia wifi huyu ambaye amuozesha binti yake kijana wa Kikristo umeogopa, japo anatoa lawama. Je, ufanyeje? Kwanza mimi nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kukupa taaluma hiyo.
Hakuna mwanawachuoni hata mmoja ambaye karuhusu au tutasema katoa fatwa ya kujuzu mwanamke wa Kiislamu kuolewa na kijana ambaye si Muislamu. Fatwa iliyopo japo ina khilafu, mwanamme ndiyo inajuzu angalau kumwoa mtu ambaye si Muislamu, pamoja kwamba masala haya yana khilafu, lakini mwanamke kuolewa na mtu ambaye si Muislamu hakuna fatwa ya mwanachuoni katika masala haya ambayo ni fatwa ambayo ina nguvu au khilafu yake ikawa inazingatiwa. Na sababu walioizungumza wanasema kwamba mwanamme huwa na nguvu sababu yeye ndio msimamizi wa familia, lakini binti akichukuliwa anakuwa yuko chini. Kwa hiyo atakayezaliwa mtoto atazaliwa watoto ambao watakwenda upande ambao sio. Hivyo basi sheria ya Uislamu imejuzisha katika rai za baadhi ya wanazuoni mwanamme kumuoa mwanamke ambaye si Muislamu, ambaye ni Mkristo katika Ahlul Kitab maana. Lakini amekataliwa mwanamke kuolewa na mwanamme ambaye ni katika Ahlul Kitab. Kwa nini? Kwa sababu yeye akiingia ndani ya nyumba hana sauti, anakuwa yeye ndiye wa kufuata, sio wa kufuatwa. Hivyo hata wale watoto akiwazaa wale watakwenda upande wa baba na watoto wananasibishwa na baba. Hivyo basi hii ndoa takriban huyu binti kuweza kuingia kwenye kurtadi, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweke mbali na kurtadi. Hii familia takiwa iweze kutambua uzito wa hili sala. Tusizungumzie masala ya michango peke yake, tumuonee huruma huyu ambaye tunayemuozesha. Sisi tuna share na Wakristo katika baadhi ya mambo mbalimbali, lakini si masala ya binti kuozeshwa kijana wa Kikristo. Huko kwetu sisi sheria inasema lakum dinukum waliyadini. Kuna baadhi ya maeneo hatuna rai zaidi ya Qur'ani, na hii sehemu ambayo imeshikwa ni sehemu nzito, sehemu ya aqida, huwa hapana mujamala, hapana sehemu ya kuweza kupakana mafuta. Hili sala tumuonee huruma huyu mwanamke. Sehemu kubwa ni mama apewe nasaha na ukhti huyu atakuolewa apewe nasaha. Hii ndoa iweze huyu kijana wa Kikristo amuoe binti wa Kikristo mwenzake, kwa sababu sheria yetu upande huo haijuzu. Sisi inajuzu kukaa nao pamoja, kufanya biashara, kusafiri pamoja. Kuna mambo mbalimbali haya hayana shida kwetu, kwa sababu tunaishi tunachanganyikana kama vile binadamu. Lakini kuna baadhi ya maeneo ni mipaka ya dini yetu ambayo hatuwezi kusogea sehemu kama hiyo. Ukhti, kuto kuchangia umefanya sawa. Malalamiko haya ambayo anayoyafanya yeye atakiwa aone wewe hujafanya baya kubwa ambalo amelifanya ni yeye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto kuzaliwa kwenye Uislamu alafu akaja akartadi kwa sababu eti kakaa sana au kapata mtu anempenda zaidi kuliko dini yake. Na hili jambo tahadhari katika mabanati zetu. Mimi nimekaa sana, atakayekuja mimi nitakubali. Hili ni kosa hakika, kwamba yote atakayekuja tu basi manake wewe unakuwa unaingia katika Ukristo kwa sababu ya nini ya kuolewa. Ili ni jambo ambalo halifai. Kwa leo ukhti yangu Bi Hawa, ile jambo ambalo umelifanya ni sawa. Mimi nakuomba nikupe nasaha zifuatazo. Jambo la mwanzo, mfahamishe ukhti kwamba ili sala atafute wanawazuoni wa karibu au aulize. Inawezekana mimi nikikupa mazungumzo, inawezekana sikukubali wala si, lakini mtafute wanawazuoni, mwambie nendeni mkazungumze naye huyo ukhti ambaye ataka kumuozesha binti yake kijana wa Kikristo, aweze kupewa nasaha za Kiislamu na ambiwe ndoa hii vile ilivyo itakuwa na munasaba gani. Vile vile katika sala ambalo naweza kulizungumza katika hili ni kuweza kumpa nasaha na binti ambaye anataka kuolewa kwamba ili sala halipo katika njia ya sawa kiupande wa dini ya Kiislamu. Kwa wale binti Hawa, nishukuru kwa mchango wako na pia nishukuru kwa kuweza kulitambua kosa hili ambalo linafanywa na baadhi ya wanawake wengi katika kipindi chetu. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni Africa TV Swahili ambayo inakujia katika muda kama huu na kuweza kujibu maswali yako.
Nipende kukufahamisha tu kwamba TV zetu kama hizi zinakwenda kwa kupitia nguvu ya wahisani mbalimbali, na inahitaji mkono wako, inahitaji juhudi yako, inahitaji mawazo yako, inahitaji mali yako. Vyombo kama hivi vilikuwa hatuna, leo imekuwa tunajiringia kupatikana vyombo kama hivi ambavyo vinakuwa ni mwanga, zimeingia ndani ya majumba yetu. Walai ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa tuwe na mchango, vyombo vyetu tuvienzi, vyombo vyetu vina quality nzuri, vina watendaji wazuri ambao zinafanana na vazi la kileo. Ukifungua TV ya Kiislamu unapenda, wallahi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote ambayo unayoyaona, kuna mikono ya ndugu zetu Waislamu ambao ndio nyinyi. Tujitume kuweza kuenzi TV yetu kwa kujitolea mali zetu, sadaka zetu, kwa kupitia vyombo ambavyo tumeweza kufahamishwa sawa sawa, kwa kupitia benki, kwa kupitia laini za simu, na ujumbe wako utaweza, kwa sadaka yako itafika na utakuwa umewekeza sadaka jaria. Sasa hivi kipindi hichi kimeruka, kimeingia, kimeruka duniani. Niambie kama wewe umechangia, una malipo mangapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nishukuru, tukutane inshallah katika vipindi vitakavyofuata. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni